Tunakushukuru Mungu uliye hai,
We thank you, God,
tunalibariki jina lako.
and bless your name.
Umetupa nafasi nyingine jioni ya leo, tunaomba neema yako iende nasi,
You have given us another chance in this evening. We are asking for your grace to go with us
utukufu wako ende nasi,
and your glory to go with us,
tukuone tena jioni ya leo
so as we can see you once more in this evening, more than yesterday and the day before yesterday, because it's your love
zaidi ya jana na juzi, maana ni mapenzi yako tendo utukufu hadi utukufu.
for us to go glory to glory.
Tunaomba uachilie ndugu zetu
We are just praying for our neighbors and relatives
wanaotufuatilia kwenye mitandao ya kijamii
who watch us through social media, Facebook and YouTube.
Facebook na YouTube. Tunakushukuru Mungu,
We are very thankful to you, God,
neema yako iliyoko mahali hapa
that the grace which is here,
itakuwepo kila mahali
it will be in everywhere
wanakofuatilia watoto wako,
where they follow through social media.
katika jina la Yesu, amen.
In Jesus' name, Amen.
Tuketi kwenye uwepo wa Bwana.
Get seated in the presence of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Namshukuru Mungu kwa neema yake.
I thank God for His grace.
Leo ni siku ya sita.
Today it's our sixth day since we started our seminar.
Haikuwa rahisi kufika hapa.
It was not easy to reach here.
Ni mkono wa Bwana umetusaidia.
It's a hand of God. It has helped us.
Tuna ujumbe unaosema
Have the message which says
baraka za kifalme zilizofungwa ndani ya mwaka.
the kingdom's blessing which has been tied throughout the year.
Baraka za kifalme zilizofungwa ndani ya mwaka.
The kingdom's is blessings which tied in the year.
Isaya 6:1-8.
The book of Isaiah, chapter 6, verse 1 to 8.
Katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu.
In the year of King Uzziah's death, I saw the Lord seated in his place, high and lifted up, and the temple was full of the wide skirts of his robe.
Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita, kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka.
Over him were the winged ones, everyone had six wings, two for covering his face, two for covering his feet, and two for flight.
Na misingi wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake.
And one said in a loud voice to another, "Holy, holy, holy is the Lord of armies. All the earth is full of his glory."
Na misingi ya vizingiti ikatikiswa, ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi.
And the bases of the door pillars were shaking at the sound of his cry, and the house was full of smoke.
Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi.
Then I said, "The curse is on me, and my fate is destruction. For I am a man of unclean lips, living among the people of unclean lips. For my eyes have seen the King, the Lord of armies."
Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu.
Then a winged one came to me with a burning coal in his hand, which he had taken from off the altar with a fire spoon.
Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili Kugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa na dhambi yako imefunikwa.
And after touching my mouth with it, he said, "See, your lips have been touched with this, and your evils is taken away, and you are made clean from sin."
Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, nimtume nani, naye ni nani atakwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi.
And the voice of the Lord came to my ears, saying, "Whom am I to send? And who will go for us?" Then I said, "Here I am, send me."
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tunamshukuru Mungu ametusaidia toka siku ya kwanza,
We thank God because He has assisted us since the day one.
na tumetembea kwa safari ndefu kidogo.
And we have a little bit walk day, a little bit journey.
Kurudia kila kitu ni vigumu kidogo,
Repeating everything is tough.
lakini msingi wetu uko hapa,
But our base is here.
baraka zilizofungwa ndani ya mwaka.
The blessings which tied within a year.
Kwa nini Isaya akasema
Why Isaiah said,
katika mwaka ule?
in that particular year,
Kuna sababu ya huo mwaka.
there is a reason for that year.
Alifanya huduma miaka mingi,
He ministered with God for so many years.
alishaandaa vitabu vitano kabla,
By that time, he had 5 books.
lakini kitabu cha sita
But the 6th book,
anaelezea kitu kimefungwa ndani ya mwaka.
Isaiah explained a thing that has been tied in the year.
Katika mwaka ule nalimwona Bwana.
In that particular year, I saw God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Na kuna kitu nimejifunza kwa Isaya,
And there is something which I have learned from Isaiah.
kinanipa picha ya makundi mawili ndani ya huu mwaka.
It gives me a broader picture of the two groups in this year.
Isaya amemwona Mungu na utukufu wake wote,
Isaiah saw God with the full glory.
lakini anasema pindo la vazi la Mungu likaifunika hekalu,
But he says the robe of the God's garment covered the altar.
na ile pindo likajaza hekalu,
And that robe covered the altar.
na utukufu ukaonekana kwenye hekalu lote.
And the altar was full of the glory.
Watu wote wakamwona Bwana
All of the people saw God
kwenye uwepo wa pindo la vazi.
in the presence of the robe of the garment.
Lakini Isaya aliona kitu cha ziada.
But Isaiah saw something different.
Alimwona Mungu katika utukufu wake,
He saw God in his glory
na akaona maserafi,
and saw the wind
akaona na ibada mbinguni.
and saw the service in heaven.
Na baada hapo Isaya akagundua
And later on, Isaiah get to know that he is sinful.
ana dhambi, akafanya matengenezo.
And then he made maintenance.
Na Isaya anasema kwamba ana midomo michafu
Isaiah says that he has unclean lips,
na anakaa kati ya watu wenye midomo michafu.
and he sits in the midst of the unclean lips people.
Tatizo halikuwa lake peke yake,
The problem was not within Isaiah only.
lilikuwa ni taifa la watu wote
The problem was just for the whole nation in that particular time.
katika kipindi chake. Lakini matengenezo ya Isaya
But the repentance of Isaiah,
yalimpa kutembea na utukufu wa Bwana.
they given him a chance to walk with the glory of God.
Na Mungu akasema, ni mtume nani?
And God said, "Whom am I sent?"
Hapa nilikuwa na maswali mengi kwa Mungu wangu.
There I had a lot of questions to my God.
Ina maana Isaya kati anaanza huduma hukumtuma?
Is it possible that by the time Isaiah started ministering, was not sent by God?
Mungu akaniambia utume wa pili ni kiwango kingine cha utukufu wangu.
Then God replied that the second sent is more glorious to him.
Ni mtume nani?
Who do I send?
Kutumwa kwa mara ya pili
Being sent second time
ni matunda ya matengenezo ya ndani kwa Isaya.
is a fruit of repentance within Isaiah.
Nikwambie rafiki, huu ni mwaka leo wa baraka za Mungu kubwa sana,
Let me tell you, my friend, this is a good year which is full of the blessings of God in spirit and in the flesh.
rohoni na mwilini. Lakini tuliotembea toka mwanzo,
But for those who have started since day one,
ili hayo mambo yatokee, inategemea Kiwango cha matengenezo.
for those things to happen, It depends on how you repent.
Isaya alikuwa nabii,
Isaiah was an apostle.
na ukiona unabii wake
And once you look at his apostolic,
alikuwa anakemea sana dhambi,
he was rebuking about sins.
lakini na yeye alikuwa na udhaifu
At the same moment, he had weaknesses
uliopunguza utukufu wa Bwana.
which decreased the glory of Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Na tuliona matengenezo
And we have seen repenting.
ni gharama kubwa sana.
It is very costful.
Kwa sababu gani?
Why?
Isaya aliguswa na kaa la moto
Isaiah was touched by the burning coal in his lips.
kwenye midomo yake, na tukaona kaa la moto linaunguza.
And we get to see that the burning coal is burning.
Kwa Isaya alilipa gharama kufanya matengenezo.
So Isaiah paid the cost to make repentance.
Alikuwa na Mungu tayari, alikuwa nabii tayari,
He had God already. He was an apostle already.
alijulikana kama nabii.
He was known as an apostle.
Lakini kuna saa Mungu alipomtembelea
But there is a time when God visited him.
alikubali kulipa gharama.
Then he confessed to pay the cost.
Moto ulihusika
The fire was involved just to make a maintenance to Isaiah.
kutengeneza kwa Isaya. Nami nikasema hivi, ziko tabia
And I said, there are behaviors which we live with them.
ambazo tunaishi nazo, tumezizoea,
We have seen them as ordinary habits.
ni za kawaida.
They are just normal.
Mungu akiziona, utukufu wake unapungua.
Once God sees them, his glory decreases.
Tunaweza tukamtumikia Mungu sana,
We can serve God a lot.
lakini baraka za kifalme
But the kingdom's blessings, we won't get them.
hatutazipata. Nilisema moja hizo tabia
I said one among that habit is to lack faithfulness
ni kukosa uaminifu na changamoto nyingine tofauti tofauti.
and the other different challenges.
Sasa zile Mungu akiziangalia,
So once God have a look on those habits, he sees his tomorrow.
anaiona kesho yake. Kama amenitumikia kwa hiki,
One, if at all he has saved me for this
hana uaminifu,
and not faithful,
nikiwekeza mara 10 zaidi,
if I invest 10 times to him, he will destroy 10 times.
ataharibu mara 10 zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tulisema baraka za kifalme
We say that the blessings of kingdom within the servanthood and in your life is its principle.
ndani ya utumishi na ndani ya maisha yako, kanuni yake utafuteni kwanza ufalme wa Mungu
You have to seek the kingdom of God first and his righteousness.
na haki yake. Wakati unatoka mjini kihuduma,
By the time you get into the city for the service, within your ministry,
ndani ya huduma yako, kilichotangulia
what should be front?
ni huduma yako au ni ufalme wa Mungu?
Is it your ministry? Or is the kingdom of God?
Hapo kuna gharama.
There is a big cost.
Ilikuwa ni somo gumu sana kwangu
It was a hard lesson to me to differentiate my ministry and the kingdom of God within my ministry.
kutofautisha huduma yangu na ufalme wa Mungu ndani ya huduma yangu. Ilikuwa ni gharama kubwa sana.
It was costful.
Mungu alinisaidia nikaweza kuona nafasi ya ufalme wa Mungu
And God helped me. Then I got to see the space and position of the heaven kingdom within my ministry.
ndani ya huduma yangu Lakini kwenye somo hili nimepata nafasi mpya ya matengenezo mapya ndani yangu, ili sehemu ya huduma yangu utukufu wa Mungu uongezeke,
But in this lesson, I got the new position of maintenance, the new maintenance in me, so that in a space within my ministry, so the glory of God to increase, the kingdom of God to have sufficient chance.
ufalme wa Mungu upate nafasi zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Na tuliona siku ya tatu msimu mpya kiutumishi na baraka za kifalme.
And in the third day, we got to see the servanthood and the blessings of kingdom.
Msimu mpya ulianzia pale
The new season started there.
Isaya alipotumwa mara ya pili.
By the time Isaiah was sent second time, the season started and the glory increased.
Msimu ulianza na utukufu uliongezeka. Na tuliona siku iliyofuata
And the following day we got to see
vita ya kifalme mwanzoni mwa mwaka.
the kingdom battle in the beginning of the year.
Ni somo muhimu sana,
It's a very important lesson because we saw
kwa sababu tuliona Ni kanuni ya kiroho.
It's a spiritual principle.
Kila mwanzo wa mwaka mpya
In every beginning of the year,
wafalme wanaingia vitani,
kings get into the battle.
Na tukaona hivi, unajua, haujui, ni majira ya kivita Mwanzoni mwa mwaka mpya.
And we got to see, like, whether you know or you don't know, it's a battle season. In the beginning of the new year.
Samueli 11 mstari wa kwanza, tuliona hizo habari Na tukaona kwamba mwezi wa 12, mwishoni wa mwaka, ni majira ambayo wafalme wanakaa chini, wanafanya tathmini
The book of Samuel, we got to see that news. And we got to see that in the last month, in the end of the year, it's a season which kings sit and make an evaluation
jinsi alivyotembea mwaka mzima,
on how he has worked the whole year,
amepoteza vingapi,
which how many has been lost,
amepata vingapi, amejilindaje.
and how many he gained, and how he protected himself.
Na tukaona hii vita na malengo.
And you got to see that this battle has purposes.
Lengo la kwanza ni kulinda mipaka ya ufalme wake,
The first aim is to protect the boundaries of his kingdom, because
kwa sababu ni majira ya vita.
it's a battle season.
Wafalme wote katika ulimwengu wa roho
All kings in the spiritual world, it is a time that enter into war.
ni majira unaingia vitani. Kama huna ulinzi majira ya mwanzo wa mwaka mpya,
If at all you are not full protected in the beginning of the year, you are beaten.
unapigwa. Ni majira ya kivita, ni kanuni katika ulimwengu wa roho.
It's a battle season. It's a principle in the spiritual world.
Tukaona malengo ya pili,
The second objective
kukomboa vilivyotekwa
is to redeem what has been attacked in the midst of the year.
katikati ya mwaka. Tukaona kipengele cha tatu, kupanua miliki ya ufalme wako,
And the third aim is to extend the authority boundaries.
na tuliingia vitani.
And we get into the battle.
Na uwanja wa kwanza ambao tuliuona
And the first battleground we saw,
ni uwanja ulio kwenye mbingu.
it is a ground which is in heaven.
Kilichomzuia Isaya kuona utukufu wa Bwana,
What limited Isaiah to see the glory of God,
mbingu zake zilifungwa.
his heaven was closed.
Na tukaona vita ya kwanza katika mwanzo wa mwaka mpya inapigana kwenye mbingu, ili kuhakikisha roho ya mfalme Uzia
And then we saw the first battle in the beginning of the new year, it is beaten in heaven. So as to make sure that Uzziah's spirit, which is above your heaven, it must get destroyed.
iliyo kwenye mbingu zako lazima iangamie. Maana alisema hivi, alipokufa mfalme Uzia, nilimwona Bwana.
Because he said, once Uzziah died, he saw God.
Kwa lazima mfalme Uzia
So King Uzziah must be destroyed.
aangamie, ndipo mbingu zinafunguka.
Then after, the heaven will open.
Tuliingia vitani, na kuna kitu nilikiona kinafanyika
We entered into the battle. And there is a certain thing I saw that is done in the spiritual world.
katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Na tuliona kwamba
And we also saw
kila mtu ana mbingu zake.
everyone has got his or her own heaven.
Kuna mbingu za kwako na mbingu za eneo.
There is your own heaven and the heaven of the place.
Kipindi cha Isaya
During Isaiah's season,
zilifungwa mbingu zake na za taifa zima.
his heaven was closed and the whole nation.
Kipindi cha Daudi, no, kipindi cha Danieli
During David, during Daniel's season,
alikuwa Uajemi,
he was in Persia.
na mbingu za kule zilifungwa.
And the heaven of Persia was closed.
Malaika anatumwa, anazuiwa njiani.
And then the angel sent, and he was limited in the way.
Wakati anaomba Danieli,
By the time Daniel prayed,
kwenye mbingu vita inaendelea,
in the heaven, the battle continued.
mbingu zikafunguka
Then the heaven was opened,
na Danieli akapokea matokeo ya maombi yake.
and Daniel received the prayers, answers of his prayers.
Tuliona kwamba
We also get to see
kazi moja wafalme katika mbingu
one among the great work for the kings in heaven is to limit
ni kuzuia hatima ya huduma yako,
your ministry's destiny, is to limit the destiny of your economy.
ni kuzuia hatima ya uchumi wako. Kwenye semina hii tunatembea na vitu viwili:
In this seminar, we are just working with two things: your servanthood, The blessings of God within your ministry.
utumishi wako, baraka za Mungu ndani ya utumishi. Maana majira tulio nayo,
Because the season which we are, the church has been affected with two things:
kanisa limeathiriwa na vitu viwili: maono kutimia
the fulfillment of vision and the economy corner.
na kona ya uchumi. Na Mungu amenipa kuona picha
And God has given me to see a picture of this year.
ya mwaka huu. Amenipa ujumbe na aliniambia jambo hili: nimekupa mana
He has given me this message. And he told me this: have given you a divine gift, the hidden divine gift.
iliyofichwa. Na nikasema hivyo, wapendwa,
And I say this, beloved,
msipofanyia kazi hii mana,
if you won't use this divine gift, I will work on it.
mimi nitaifanyia kazi. Na ndani ya mwaka huu mtamuona Mungu wangu.
And within this year, you will see my God.
Ninamwamini Mungu namtumikia.
I believe the God who I serve.
Ninaamini hii semina haikuja kwa akili zangu,
I believe in this seminar. It never came with my own mind.
ila mbingu ziliniambia nataka niwavushe watu wangu.
It is the heaven told me, I just want to across my people.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Na siku ya jana tuliingia kwenye maombi juu ya vita ya kifalme juu ya ardhi.
And yesterday, we were praying on the kingdom's battle on the ground.
Na kusudi la hii vita tuliona
And the purpose of this battle we got to see
ni kupanua mipaka ya kumiliki.
is to extend the authority boundaries.
Tulipofanywa kuwa wafalme,
By the time we were made to be kingdoms, we were given one thing:
tulipewa jambo moja: kumiliki juu ya nchi.
to own on the land.
Ili uwe mfalme, uwakilishe serikali ya mbinguni,
For you to be a king and represent the kingdom of God, you must possess, must own on the land.
lazima umiliki juu ya nchi. Kuna wafalme walioko juu ya nchi,
There are kings who are on earth.
kazi yao kubwa ni kubana mipaka ya utumishi wako.
Their main function is to close the boundaries of your ministry.
Mungu amekupa watu wengi,
God has given you a lot of people.
amekupa mataifa mengi.
He has given you a lot of nations.
Maana katika utume mkuu
Because in the great apostolic,
tumetumwa kwa mataifa yote,
we are sent to all nations.
na akatupa kanuni:
And He given us a principle.
mtaanzia Yerusalemu, Uyahudi, Samaria na mwisho wa nchi.
You will start in Jerusalem, Jehudi, Samaria, and the end of the nation.
Huu ni utume mkuu tuliopewa na Bwana.
That is a great apostolic which we are given by God.
Maswali yako hapa: kwa nini huduma nyingi zinaishia Yerusalemu?
The questions are here. Why a lot of ministries ends in Jerusalem?
Nyingi zinaishia Uyahudi,
They end in Yahudi.
zinazofika Samaria ni chache sana.
For those which reach Samaria are very few.
Kuna wafalme walioko kwenye nchi
There are kings on earth.
wanasema huwezi kuvuka huu mpaka.
They say that you will never cross this boundary.
Mungu akiangalia kuzuiwa kwako kunampa hasara.
Once God have a look, being limited by you, it gives him loss.
Amekupa mamilioni ya watu
He has given you millions of people for you to hold them and make them successful across.
ili wavushe, unaishia kwenye elfu,
And then you end on thousands.
alafu unatoka mjini,
And then you move in the town
aisee, nimefanya kazi ya Mungu Bwana,
and say and telling people that I've done a work of God.
na Mungu anajua.
And God knows.
Lakini Mungu akiangalia anasikitika kwa ajili yako.
Once God have a look, He's sympathetically look at you.
Kuna siku Mungu aliniambia,
So a certain day God told me, He told me, Mzava,
akaniambia, Mzava, upo nje ya majira yako.
you are out of your season.
Ulitakiwa kilomita nyingi sana kihuduma,
You were about to have a lot of kilometers ahead in your ministry, but you are still stuck.
lakini uko hapo. Na mimi nikamjibu, nikamwambia ni kweli.
And then I replied, I said, yes, God, it's true.
Nikamwambia vita imenizuia.
The battle has limited me.
Na nikamwambia nipo kipindi cha Daudi,
And I told him, I'm in the David's season.
natafuta kipindi cha Suleimani.
I'm searching for Solomon season.
Kutoka hapo najisikia vibaya sana, niko nje ya nyakati za Mungu.
From there now, I feel so bad. I'm out of the season of God.
Natafuta kupambana kwenda spidi mara mbili
I'm trying to fight, going 2 times speedily
ili nifike ninapotakiwa nifike.
so that I can reach where I'm supposed to be.
Sasa wewe ni mtumishi wa Mungu pia.
So you're also a servant of God.
Mungu anataka mtumikie.
God needs you to serve.
Kwa njia tofauti, sawa sawa na mapenzi yake.
in different ways, In accordance to His will.
Kwa ujumbe huu umekuja, ni wakati wa matengenezo.
So this message has come. It's the right time for repentance.
Hakikisha ndani ya mwaka huu Mungu ajitukuze kupitia huduma yako
Make sure this year God to be glorified through your ministry
kwenye kiwango cha utukufu wake.
To the highest level of His glory.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Message ya siku ya leo,
Today's message,
baraka zinazoambatana na sadaka ya kupanda mbegu.
The blessings which tied with the
Baraka zinazoambatana na sadaka ya kupanda mbegu.
The blessing which goes together with an offering seed to God.
Baraka zinazoambatana na sadaka ya kupanda mbegu.
The blessings associated with an offering seed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Sadaka ikitolewa kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai
Any offering that is given to an altar of the living God, it speaks, it says, and it has an impact, and it has blessing, a certain blessing, Different with the other offerings.
inaongea, inasema na ina matokeo na ina baraka fulani tofauti na sadaka nyingi. Nataka tuangalie unapopanda sadaka,
I just want to have a look. Once you plant an offering, what are the outcomes
matokeo yake ni nini katika ngazi ya kifalme?
In the kingdom level?
Kumbuka ujumbe wetu, tunatembea kwenye ngazi ya kifalme.
Remember our message, We are just walking on the kingdom level.
Kile ambacho tunakifanya chochote, usisahau ni katika ngazi ya kifalme.
Whatever we do, don't forget, It's a kingdom level.
Zaburi 126
In the book of Psalm
5 hadi 6. Zaburi 26 5 hadi 6.
26, 126, verse 5 to
6. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha.
Continue.
Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. 126:5 Zaburi.
Those who put in seed with weeping will get in the grain with cries of joy.
Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake.
Though a man may go out weeping, taking his vessel of seed with him, he will come again in joy with the corded stems of grain in his arms.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Katika ngazi ya vita ya kifalme,
In the kingdom's level battle,
kanuni mojawapo inayofanyika wakati wa mwaka mpya,
one among the principles which is done during the new year season,
pamoja na kupigana,
despite of being fighting,
pamoja na kupambana,
despite of fighting,
kuna kupanda mbegu mwanzoni mwa mwaka.
There is an issue of planting seed in the beginning of the year.
Mbegu inapopandwa mwanzo wa mwaka,
Once the seed is planted in the year,
inafungua baraka zilizofungwa ndani ya mwaka.
It opens the blessings which have been tied within the year.
Kutokana na malengo yako ya mwaka,
In accordance to your annual plans,
ndicho kiwango cha kupanda kwako.
That's a level for you to plant.
Biblia inasema wazi kabisa,
The Bible says openly,
apandacho mtu ndicho avunacho mtu.
The one you plant, it's what you plant is what you harvest.
Kwa hiyo mwezi wa kwanza,
So in the first month,
kazi muhimu sana kwa mtumishi wa Mungu
the greater task to a servant of God Is to plant a seed.
ni kupanda mbegu. Malengo yako yote ya mwaka
All of your plans in the whole year, they'll be revealed
yatadhihirika kutokana na mbegu uliyopanda.
In accordance to the seed you planted.
Mungu amenisemesha hizi habari.
God told me this news.
Huu ni mwaka wa tatu.
This is the third year.
Aliniambia, nataka upande mbegu
He told me, I want you to plant a seed In my kingdom.
ndani ya ufalme wangu.
Kila mwanzo wa mwaka
In every beginning of the year,
nilimuuliza Mungu mara mbili,
I asked God twicely,
"Unachoniambia
"What you tell me
ni kikubwa kuliko mimi, siwezi kuvaa hivyo viatu."
is greater than the way I am. I can't wear those shoes."
Mungu akaniambia, mimi ninampa mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula.
God told me, I give the seed to the one who plants and a piece of bread.
Baada ya kuelewa hili neno,
After getting to know this word,
nikachukua hatua ya imani.
I take a faithful step.
Na mbegu ya kwanza kabisa niliandaa huduma
And the first seed, I prepared a ministry in Dar es Salaam, the whole week ministry with my own cost.
Dar es Salaam, huduma wiki nzima kwa gharama zangu. Nilimwona Mungu kwa mara ya kwanza kama anaweza kufanya vitu
I saw God in the first time that he is able to do things, the impossible things to me.
visivyowezekana kwangu. Nikampa utukufu, na ile huduma iliweka alama ya tofauti.
Then I glorified him. And that service, it made an icon, a different icon.
Ilikuwa na alama ya tofauti.
It had a different icon.
Na baada ya kuchukua ile hatua,
But after taking that step,
nilikuwa napata maelekezo mwaka kwa mwaka.
I was been receiving instruction year to year.
Ndio maana sasa hii tuko hapa,
And that's why today we are here.
natimiza kile ambacho niliambiwa miaka 3 nyuma.
I am implementing what I have been told 3 years ago.
Na mwaka huu nimepewa kitu cha tofauti.
And this year, I have been given a different thing.
Ni kitu muhimu kwako kwa ajili ya mwaka mzima.
It's a very important thing to you for the whole year.
Ukifanyia kazi vizuri semina,
If you look upon this seminar, you will see God in the highest level of the glory.
utamwona Mungu katika ngazi ya utukufu kama Isaya, kama Isaya.
As Isaiah, just like an Isaiah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa hiyo unapopanda mbegu
So once you plant a seed, there is a cost.
kuna gharama. Mbegu unapanda katika kile ambacho unakihitaji ukitumie,
You plant a seed within within what you want you to be, within what you want to be used,
kile ambacho kile ambacho unakitaka,
the thing you want,
kile ambacho ni cha thamani kwako.
A very valuable thing to you.
Ibrahimu aliambiwa
Abraham was told he has to give offering Isaac.
amtoe Isaka. Alipomtoa akawa baba mataifa mengi.
By the time Abraham accepted, he was made to be a great father of many nations.
Akawa rafiki wa Mungu.
And he became a good friend to God.
Lakini gharama aliyolipa,
But the cost he paid,
ungekaa naye ukamwona mahangaiko yake,
if you could sit with Abraham and see on his anxiety, it was not a normal anxiety.
hayakuwa ni ya kawaida. Tunasoma kwa wepesi
We can read easily
kwamba mtoto wa pekee
that the begotten son,
amempata uzeeni
he got him in ages time,
kwa njia ya muujiza, anatakiwa mtoe sadaka kuteketeza,
in a miracle way. Then he was about to give an offering, burning offering.
asiwepo tena. Ilikuwa ni gharama ngumu.
It was too tough.
Na sadaka kupanda mbegu
And an offering to plant as a seed, for it to flourish,
ili iweze kumea, lazima uugue,
you must get sick
upate mahangaiko, Imani ijaribiwe, Nitoe au nisitoe?
and get anxiety. Your faith to be tempted. Should I give or not?
Je, nikitoa hii yote
If I give all of this and then God not to occur, I'll be completely lost.
alafu Mungu asitokee, si nimefilisika? Mambo si yamekuwa tofauti.
Things will be different.
Kwa kuna namna nafsi itapiga kelele.
So there is a certain way in which it will be like shouting in yourself.
Ndio maana akasema wanapanda kwa machozi.
That's why he said They plant with tears.
Hakikisha mwezi wa kwanza
Make sure in this January you plant with tears.
unapanda kwa machozi, Ng'ang'ana kwa machozi, Utaona matokeo katikati ya mwaka, Maana kuna baraka zimefungwa
Hold on with tears. And then you'll see the results in the midst of the year. Because there are blessings which tied in the year purposely For you.
ndani ya mwaka maalum kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Andika pointi hii.
Write the following point.
Unapopanda mbegu kifalme,
Once you plant a seed as a king,
unapopanda mbegu kifalme,
once you plant your seed as a king,
Ufalme wa Mungu unawekeza katika uchumi wako
The kingdom of God invests within your economy
na uchumi wako na huduma yako.
and your ministry.
Unapopanda mbegu kifalme,
Once you plant a seed kingdomly,
ufalme wa Mungu unawekeza katika uchumi wako
the kingdom of God invests within your economy and in your ministry.
na katika huduma yako. Hii ni kanuni ya kifalme.
This is a principle, the kingdom principle.
Pointi ya pili, unapopanda mbegu mwanzoni mwa mwaka,
The second point, once you plant your seed in the beginning of the year,
unapopanda mbegu mwanzoni mwa mwaka,
whenever you plant a seed in the beginning of the year,
baraka zilizofungwa ndani ya mwaka zinadhihirika.
the blessings tied within the year get revealed.
Unapopanda mbegu mwanzoni mwa mwaka,
Once you plant your seed in the beginning of the year,
baraka zilizofungwa ndani ya mwaka zinadhihirika.
the blessings that tied in that particular year get revealed.
Baraka zilizofungwa ndani ya mwaka zinadhihirika.
The closed blessings that has been tied in that particular year get revealed.
Pointi ya tatu.
The third point.
Tunaenda pamoja na kuacha njiani.
Are we going together or there is a certain place you are left?
Siendi haraka sana.
Am I too fast?
Haya, twende pointi ya tatu.
The third point.
Unapopanda mbegu kifalme,
Once you plant a seed kingdomly,
unaupa ufalme wa Mungu nafasi ya kupambana.
you give sufficient chance for the kingdom of God to fight.
Unapopanda mbegu kifalme,
Once you plant your seed kingdomly,
unaupa ufalme wa Mungu nafasi ya kupambana
you give a chance to the kingdom of God to fight.
na wafalme watakaojitokeza katikati ya mwaka.
To fight with the kings who will come across within the year.
Unapopanda mbegu kifalme,
Once you plant your seed kingdomly,
unaupa ufalme wa Mungu nafasi
you provide a chance of the kingdom of God to fight,
ya kupambana na wafalme watakaojitokeza katikati ya mwaka.
to fight with the kings who will come across within the year.
Isaya 45:1-4.
The book of Isaiah 45, verse 1 to 4.
45 1 to 4. Haya ndiyo Bwana amwambiao Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa.
The Lord says to the man of his selection, to Cyrus, whom I have taken by the right hand, putting down nations before him, and taking away the arms of kings, making the doors open before him, so that the ways into towns may not be shut.
Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza, nitavunja vipande vipande mapingo ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma.
I will go before you and make the rough places level. The doors of brass will be broken, and the iron of rods cut in two.
Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli.
And I will give you the stores of the dark and the wells of secret places, so that you may be certain that I am the Lord who gave you your name, even the God of Israel.
Kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na Israeli mteule wangu, nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la sifa, ijapokuwa hukunijua.
Because of Jacob my servant and Israel, whom I have taken for myself, I have sent for you by name, giving you a name of honor, though you had no knowledge of me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hii ni vita ya kifalme.
This is a kingdom level battle.
Koreshi ni mfalme, na Mungu anasema nitapita mbele
Cyrus the king. And God says that I will pass before
na kulegeza viuno vya wafalme,
and putting down nations
na kulegeza viuno vya wafalme.
and taking away or losing the waist of kings.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tulipofanywa kuwa wafalme,
By the time we are made to be kingdoms,
lazima tuishi kifalme duniani,
we have to live as kings in the earth.
kwa sababu ulipofanywa kuwa mfalme,
Because by the time you are made to be a king,
unapotoka mjini unakutana na mfalme mwenzako.
once you go in town, then you meet with the fellow king.
Shida iko hapa, tunajipanga chini ya kiwango cha kuwa wafalme,
The problem is here. We are preparing ourselves under the level of being the king.
na changamoto iko hapa, tunatoka kwa ajili ya nafsi zetu
And the challenge is here. We are just getting out just for ourselves.
kwenye uchumi, kwa ajili ya nafsi zetu.
In the economy, just for our own purposes.
Ili utoke kama mfalme kwenye uchumi,
For you to get out in the economy level as a king, the principle says
kanuni inasema utafuteni kwanza ufalme wake
you have to seek first his kingdom and his righteousness, and all of the rest shall be added.
na haki yake, na haya yote mtazidishiwa. Hapa ndipo tunapokosea.
Here is where we are making mistakes.
Mungu nisaidie, Mungu nifanikishe, lakini akiangalia moyo wako
God help me. God make me successful. But once you have a look of your heart,
umebeba kitu kidogo sana
it has holded a very minor thing in the level of your, in his level.
kwenye ngazi ya nafsi yako. Mungu alichotaka, unatoka popote.
What God needed, you can go anywhere.
Mungu kanifanikisha hapa,
Once God will make me successful here, then your kingdom first.
ufalme wako kwanza. Unatoka mahali ulipo, unapandishwa,
Then you move where you are and get a little bit high and get seated with Christ.
unaketishwa na Kristo. Unapofanya chochote cha kiuchumi mahali popote,
Whatever you do for economy purpose anywhere,
ufalme wa giza unapokuangalia
once the evil kingdom looks at you, they don't see the district commissioner, they don't see anybody from region.
haoni mkuu wa wilaya, haoni mtu wa mkoani, wanaona mfalme ameketi mahali
They see the king has seated somewhere.
anafanya biashara, na huyo mfalme amewakilisha ufalme wa mbinguni.
He is doing business. And that king, he is representing the kingdom of heaven.
Ufalme wa Mungu utakuweko hapo,
The kingdom of God will be there because you have invested to you.
maana umewekeza kwako. Tunaona Koreshi anaambiwa
We have seen on how Cyrus was told that I'm doing this not for yourself, but for Israel.
nafanya haya si kwa ajili ya nafsi yako, ni kwa ajili ya Israeli, ni kwa ajili ya Israeli.
It is for Israel.
Acha Mungu aseme, anapokufuatilia aseme, Mzava, nafanya haya yote si kwa ajili yako, ni kwa ajili ya ufalme wangu, upate kujengwa kupitia baraka nazowekeza kwako.
Let God speak. Once he follows you back, then he says, Mzava, I'm doing all this not for you, it is for my kingdom. So as it can be built through blessings which I invest in you.
Akipatikana mtu wa namna hiyo,
Once we can get a person like that, the kingdom of God, it will be there.
ufalme wa Mungu unakuwa hapo. Kile unachokifanya, kwa sababu ulishapanda mbegu.
Whatever you do, because you already have planted a seed.
Mungu, napanda mbegu mwanzoni mwa mwaka ili baraka za kifalme
God, I plant this seed in the beginning of the year so that the blessings of the kingdom to be revealed.
zidhihirike, ili ufalme wako
So your glory, your kingdom, to get enough profit, to get its profit.
upate faida yake, upate faida yake. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Wako yatima wanasubiri mtu mahali, wako wajane wanasubiri mtu mahali.
There is orphans, they are just waiting somebody. There are widows are waiting somebody somewhere.
Ziko semina zimekwama kwa sababu kuna mtu hayupo kwenye nafasi.
There is a lot of seminar. They have stuck it because there is a person who is not in the right position.
Kuna mikutano ya Injili imeshindwa kufanikiwa kwa sababu kuna mwana wa ufalme
There is crusades. It has not become successful because there is a son of kingdom.
amebeba ubinafsi, asema Mungu mimi nibariki mimi, na Mungu atakupimia.
It's more selfish. He say, God, I bless me.
And the God will measure in accordance to your needs, in accordance to your selfishness.
sawa sawa na hitaji lako, sawa sawa na ubinafsi wako. Mungu alinifundisha mahali, Mzava, acha ubinafsi, Na ilikuwa ni gharama kubwa kwangu.
God has taught me somewhere. Mzava, stop selfishness. And it was a great cost to me.
Maisha ni magumu, hali ni ngumu, Analeta pesa za kuweza kunisaidia, Anasema sio za kwako,
The life is tough. Situation is hard. He brings money which can help me. Then God says, those money does not belong to you.
ni kwa ajili ya ufalme wangu, ni kwa ajili ya ufalme wangu.
It is for my kingdom. It is for my kingdom.
Kuna mahali imepita,
There is a place I've passed.
Hata familia hainielewi kabisa.
Even the family didn't understand me.
Huyo mtu ana akili
Is this person wise?
au amechanganyikiwa?
Or is a little bit confused?
Maisha haijakaa sawa, lakini kuna vitu vinaendelea vingine.
The life is not smart. And the other things continue.
Familia haina faida,
The family has no any benefit.
Lakini Mungu ananiambia, anza na mimi, Anza na mimi.
But God tells me, start with me. Start with me.
Sasa hivi hata familia
And now my family is now trying to laugh.
inaanza kuchekacheka kwamba Bwana, sasa
But at least now there are things which good There are good things happen.
kuna mambo yanatokea, kuna mambo yanatokea. Hata mchana wa leo nikamwita mke wangu, Kaambia kuna
Even this particular moment, I called my wife.